Unajua kutema yai wewe?
Yeah, it's made it to time, you know. You know what I'm saying?
Yeah. Umegonga visa alafu hujui kutema yai.
Yeah, I've been in America for a long time, you know.
We Lukuga, we Lukuga, we Lukuga.
Yeah, you know, Lukuga in the house, you know.
First time in America.
Yeah, in America.
First time in America.
First time in New York.
Ni New York, eh?
Hakuna nanana.
Tin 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 tin.
First time in nini?
Tin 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 tin. Dan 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 dan.
Bana, sasa hivi ujanja ni kufika zako Marekani na yai la maana, sio yai tu, yai la maana.
Na ujanja ni kutema yai. La maana sio tutemea kiai cha mjusi sisi.
Yai alieleweki eleweki. Unabidi ufike zako Marekani, upige interview na media kubwa, tukuone kwenye corridor za media kubwa unatembea na geng lako.
Yes.
Unakuwa umepewa respect ya maana sana.
Sana ndio.
Je, ushakufika Marekani?
Kwenye kitabu.
Kwenye kitabu. Basi na mimi nimefika sana Marekani kwenye movie. Karibu sana, hii hapa ni The Gossip Table. I got by the name of Adabu 13.
It's a girl Sammy baby.
Ehe.
Aha.
Bana bana bana.
Bwana bwana bwana.
Bana bana.
Leo umeanza kwa mbwembwe.
Bana bana bana.
Naona umekula supu ya maana.
Hatari sana.
Naijua hiyo.
Lukuga katunyosha.
Amesafisha tambara. Shwa!
Kanyosha vidomo vidomo pie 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 shiu.
Yeah. It's you just asking the first musician to speak French English.
Vyote kwisha kazi. Aha. Aha. Kumbe
Kuna jitu lilikuwa limetulia tu.
wala ongei.
Alafu si kuna mtu alijitapa kabisa akasema ndo Kiingereza chake kimenyoka.
Kimenyoka. Wapo wengi sana, nafikiri ni hao tu. Wapo wengi. Kuna malegend yao bao.
Sawa, unajua Kiingereza ndio. Je, ushawahi kufanya interview na media kubwa?
Hujawahi
Na sio media kubwa tu, media kubwa ya nje. Unaweza kuwa hata media za hapa Bongo tu unajitapa na wewe.
unaonekana yeye unakutana na sisi ambao Kiingereza chetu cha kudonoa donoa. Nafika na watu wenye lugha zao huko wanaanza kutoa macho. Wewe bana vipi? Unauliza maswali unatoa macho. Unauliza what's happening, unasema what's popping. Yaani kakuuliza na unauliza. Gonga lugha gonga na inaitwa hiyo. Bana, sasa huko Marekani tuseme kwamba watu walikuwa standby kuangalia Diamond anafanyiwa kitu gani kwenye channel maarufu kabisa ya Fox 5 New York, ambayo inafahamika kwa kurusha maudhui fulani ya kiburudani, taarifa mbalimbali za kiburudani,
Ndio bwana. Yeah. Naam. Kwa hiyo ambaye ufahamu burudani nini, entertainment.
entertainment.
Baby.
Yeah. Sasa bana, Diamond amefika pale na timu yake nzima, amealikwa kwa ajili ya kwenda kuuli. Afu uzuri interview haikuwa ndefu.
Sio kiivo.
So kiivo. Ilikuwa it's all about kumfahamu yeye ni nani, muziki anaofanya Tanzania, Afrika kwa ujumla.
Ndio.
Alikuwa na tour yake UK. Yaani angalia mtu ambaye anatoka UK anaenda Marekani, still anaonekana ni mkubwa.
Yeah.
Oe. Nye.
Nini jamani, jamani nyie.
Yaani mtu anatoka Marekani, anatoka UK aenda Marekani.
Hapa Marekani.
Anafika Marekani, anachukuliwa kwa ukubwa kwamba ni msanii mkubwa, sio kwa udogo.
Yes.
Alafu sasa yuko na chawa wake mkubwa pembeni, mwanae firstborn Bilevo, Baba Levo anamshutia. Baba Levo naye ni chawa nye.
Yeah, yaani na sio chawa tu, chawa pro.
Sema Baba Levo amshukuru sana Diamond.
Kwa nini?
Unajua Baba Levo anasema anasikanyaga, sidhani kama hata aliwahi kuota kwamba atafika.
Yeah, ni kweli.
Lakini amefika kwa sababu ya uwezo wa Diamond.
Mfano kama UK.
UK, Scotland, jijini Manchester, Marekani.
Yes. Yep. Hata kufungua tu mlango wa Fox sidhani kama alisha.
Hakuwahi, lakini kafika na kaupaka.
Kuna wakati pia unaambiwa tembelea fursa. Yaani fursa zikijileta hivi, usiweke maringo bwana.
Unaonyesha tu watu bana mimi.
Kubali watu wakucheke lakini wewe unajua unapata nini. Ndivyo ilivyo kwa Baba Levo.
Baba Levo kakubali ni chawa, na uzuri uchawa wake anajivunia, hakuna anayeshindana naye. Unajua kuna uchawa ambao unajivunia alafu hamna mtu wa pembeni ambaye labda anakuzidi kitu.
Kabisa.
Pengine labda kuna watu wanamzidi lakini sisi hatuoni. Ya, unaona, unaona.
Sisi hatujui labda. Wanamzidi? Hamna bwana.
Mimi mwenyewe sijaona.
Hata miwani tu hawamfiki.
Miwani ambayo ananunuliwa.
Sawa, lakini
Miwani ambayo kanunuliwa nani na Lukuga?
kwani wangapi wanapandishwa vibajaji?
Sasa hivi mambo yamebadilika lakini.
Mambo yamebadilika. Tutaenda huko baadaye.
Mambo yamefika huko.
Hawamfikii bwana. Wewe asubuhi tu ile gorofa lake likamilike.
Gorofa likamilike. Diamond wakati amefika Marekani tukaona posti ni nyingi, watu wameposti posti nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii wameongelea Diamond alichokifanya. Watu wengine wakawa wanaponda wanasema Diamond anatengeneza Ile attention ni kubwa, lakini attention mimi sioni kama ni attention. Yes, yupo kwenye schedule ya kipindi.
Yeah.
Sikaitwa. Kafika katembea paka Audiomack. Unafika Audiomack. Wangapi washafika Audiomack wasanii wa Tanzania?
Kwenye simu tu.
Wengine kwenye simu, wengine hata Audiomack hajui ofisi zake ziko wapi. Yeye anajua Audiomack Hana.
Wengine hata kwenye simu hana. Alafu sasa unasema mtu anatengeza attention kwamba kaenda kuwapanga mpaka wale watu kwenye ile media kwamba bwana mimi natengeneza attention watu kule washtuke. Ah, jamani.
Hakuna kitu kama hiko bana.
Hakuna kitu kama hicho. Tuishie tu hapa Bongo.
Ye kanini katengeneza brand yake kwa muda mrefu, watu wameiona brand yake, wamemuita bwana njoo kwa sababu sisi tunaamini una kitu fulani. Wamekaa naye chini, wameona uwezo wake, bwana sio upige video hapo kidogo kwenye ofisi za Audiomack, una upaka upaka fulani hivi kusudi katumia ngoma yake na BN joto sijui na nini nitakupepea na maisha yameenda.
Katamu.
Katam katam tam katam. Sio ndo kamwimbia nani mule?
Joto
Au ndo kamwimbia mama mtu? Sema ingekuwa raha kama safari zote hizi Mrs ziko pembeni, kwa nini?
Si Missy kamwimbia Mrs. Angekuwa na Mrs. Alafu kwani Mrs kuna shida gani? Mbona hata sioni kama yuko busy?
Yaani kuna vitu vingine bana nyie.
Natamani sana hata Mrs pia angeingia pale Fox. Sijui unanielewa. Na yeye at least basi hata
Bana, kuna hata sipendi yani.
Labda au anaumwa. Au anaumwa.
Nani Mrs? Anaumwa wapi? Sisi tunamuona anaumwa gani?
Maana si hatuoni kama yuko busy. Au kuna jambo?
Hakuna anachoumwa pale. Yule mimi sinamwambiaga, mimi naambiaga tu jamani, pale hakuna ndoa.
Umeanza. Tuko Fox tena hapa.
Lile bonye, unajua bonye?
Bonye ndio nini?
Bonye si ndio anatuchanganya, yani kwamba unatuonyesha hii simu kwamba iPhone kumbe sio. Unatuaminisha bwana hii ndio yenyewe, hilo ndio bonye lenyewe. Kwa ile bonye tuonyeshe bwana, sikilizeni hapa ni 1 2 3, lakini sio vitu ambavyo sisi tunaviona kwenye macho.
Lakini Jux aliingia Fox.
Jux.
Sasa kama Baba Levo kaingia, Jux asiingie.
Hata hawa si ndio sasa Jux, kwani ni Jux ni chao ni nani?
Best friend. Hatuelewi cheo cha Jux kwa Diamond sasa. Hatujui kama ni chawa, ni best friend au business partner, hatujui. Wewe unahisi atakuwa nani? Business partner.
Wewe unaingia kwenye ofisi za Billboard, ofisi za Audiomack, ofisi za Fox, New York pale. Halafu rafiki zako ni wanamuziki. Jux mwanamuziki, Ommy Dimpoz ni mwanamuziki.
Hata Baba Levo pia mwanamuziki.
Baba Levo, sio Baba Levo tuseme kwenye serious sana kwa sababu pia age go.
Lakini sana anaimba. First time in New York.
Alafu ngoma yake unajua imeenda.
Mwanamuziki pia.
Ngoma yake imeenda sana, First Time in America imeenda sana. Lakini wenzio ambao wao wanafanya nao ngoma sawa, kwa muda mrefu unajua wao wanafanya muziki, wanatembea. Mimi sasa hivi naona mara nyingi Ommy Dimpoz anabeba mabegi.
Ya Diamond. Ya Diamond au ya kwake?
Ya Diamond.
Mimi siona asilimia kubwa sana ndo anabeba mabegi.
Hamna. Mimi nimeona bana hapa.
We bwana.
Yeye na Jux.
Mabegi yao, si ndio fashion?
Fashion gani bana?
Fashion hiyo, sio hata wale walivyoninilia hapo.
Kuna nguo za Lukuga humu.
Kwa hiyo wanambebea mabegi.
Wanambebea mabegi.
Bwana, Diamond hajafikia tu bwana, kubeba mabegi na Ommy Dimpoz.
Sasa anabeba, yeye hawezi kubeba.
Kubeba mabegi na Jux.
Yeye hawezi kubeba begi.
No, kuna nani festival wake pale atabeba?
Wewe unaona Baba Levo kabisa na simu, Baba Levo kazi yake ni kumshoot, kaenda kule kama videographer.
Kwa wamegawanywa majukumu.
Baba Levo kafika kama videographer, yeye kazi yake kumshoot tu.
Basi kuna Madangote, kuna Esma, kwani hawezi kubeba mabegi, kuna kale Kataraji.
Na.
Mabegi yanko. Kuna bodyguard ya bwana wewe. Hata bodyguard ashindwa kubeba mabegi. Akabeba Ommy Dimpoz na Jux ya bwana, adabu bwana wewe.
Hakuna kitu kama hiko. Ndo nakwambia.
Sasa nikaona kipindi ambacho Diamond alikuwa akitoka, ametoka sasa kumaliza kufanya interview. Baba Levo kajimaliza.
Acha bwana.
Lukuga. Tena yai.
Mtoto kutoka Tandale huyo. Mpaka New York City. Maisha yako hivyo. Wewe endelea kumsema mtu wakati mwenzako anazidi kupasua anga. Sometimes ujue uchawi sio mpaka ushike tupuli. Mimi nawaambia.
Lakini pia ni kitu kizuri, tuseme tu kiukweli ni kitu kizuri ambacho Diamond amekifanya, na hii ndo inaonesha dhahiri shairi kwamba anazidi kutangaza muziki wa Tanzania. Sio hilo vizuri.
Mpaka kufika hapo sio kwamba kaenda kujiwakilisha yeye na WCB tu, bali kaiwakilisha Tanzania, kawakilisha wasanii wengine, mkubali mkatae. Sawa, pale hajazungumziwa Diamond wa Tandale, kazungumziwa Diamond wa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania imewakilishwa vizuri. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna yes.
Fundi ambaye katengeneza kibao cha Koma Sava.
Yeah, Koma Sava. Na sio hiyo tu. Sio hiyo tu.
Yaani wale sasa ndo wamezungumzia ile Fox kwamba mtu ambaye katengeneza ile ngoma ambayo imepiga imetoboa anga za kimataifa, Koma Sava, ambayo imechezwa Jerumani, Ufaransa, Marekani, London, wapi kote watu wameicheza.
Yes. Washina Waindi. Koma Sava. Sio kwa sababu kuna ile mchanganyiko wa zile lugha mbalimbali zimeingia kule.
Zile mchanganyiko wa
Sema Diamond fundi mbunifu.
fundi. Yaani anachokifanya Diamond miaka hii hapa, kuna mtu anasubiri miaka 10 ndo atakuja kufanya. Niamini mimi niko hapa.
Kaweka ubunifu lakini
Miaka 10 ndo anakuja kumfikia Diamond. Yoyote ambaye yuko nyuma yake, miaka 10 inayokuja ndio atakuja kufika hatua ambayo Diamond kaifika. Kusafiri kwenda Marekani, kula ma interview, kupiga huko mashow London na wapi Manchester, baada ya miaka 10 maybe tena. Sio kama ndo uhakika, yani maybe huende katokea.
kuna watu wamesafiri sasa hivi wana show zao.
Maybe. Una show wapi? Mbeya, Mwanza, Simiyu. Wanakufananisha na show za Marekani huko London wapi?
Show ni show bro. Show ni show.
Hamna show hiyo. Hiyo show gani? Kwanza show hizo angalia pesa ambayo unapewa huko na pesa ambayo unachukua kule. Kule unachukua pesa na popularity. Unachukua pesa na ustaa unaongezeka. Pesa, wazungu, ngozi nyeupe zinakuangalia.
Wewe ndio maana unaambiwa wewe. Wao unaambiwa kinanili cha Mondi.
Hakuna, hamna. Ukweli usemwe tu, ukweli usemwe.
Kizuri kisifiwe bwana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake mpeni. Jamana,
Tumpongeze tu. Yaani hii tour ya Diamond, twende tu na ukweli. Tour ya Diamond italeta matunda mazuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi.
Sure. Sure. Na kuna jamaa mmoja na anaitwa Haja the Incredible. Nisha kupiga naye interview akasema, aliniambia hicho kitu, amini maneno yangu kwamba kuna ma podcast makubwa au breakfast club na nini, anakuja kufanya naye interview, yani anataka naye chini.
Yes.
Na kweli sasa hivi kwenye media tour, sio tour ya muziki, media tour. Na media tour maana yake ni nini? Wewe msanii mkubwa huwezi kwenda kwenye media, bwana mimi nataka interview. Medias zina book na management yako. Zina book na management. Bwana sisi tunahitaji interview labda podcast yetu na Diamond Platnumz. Tarehe fulani, tarehe fulani, okay. Tarehe fulani na show London, baada ya hapo tutafika hapo. Sasa ikiwa media tour sehemu moja, labda Diamond anakutana labda na Fox, unakuta kuna media nyingine inamhitaji. Bwana sisi pia tunakuhitaji Diamond bwana, Breakfast Club. Bwana sisi tunakuhitaji podcast fulani, podcast fulani. Kwa hiyo akitoka pale anajua anazunguka tu Marekani, anapiga tu.
Ni raha iliyoje.
Akakutana na Vanessa Mdee bwana kidogo huko, akapiga naye story.
Hivi Vanessa yuko New York?
Yuko Marekani ila sidhani kama ni New York, lakini sio mbali. Safari za kule japo ni mbali kwa kusafiri, unaweza kutoka jiji fulani jiji fulani masaa na masaa. Lakini para time unakutana naye Vanessa Mdee, Vimani, una share moment zile nini, video tunaziona tunakuwa fresh.
Nabadilishana mawazo kidogo. Sasa hivi kaokoka yule Vanessa.
Nani? Lakini sio mbaya kukutana naye.
Anaimba sana mapambio sasa hivi.
Naenda kukutana na Rotimi, Rotimi naye si mwimbaji, unaweza kutengeneza kitu bwana, ngoma. Kisha kutana na wasanii wa Marekani pale.
Muda huo Diamond kaenda kukutana na Vanessa na Jux yupo.
Na nani? Na Jux.
Muda huo Diamond kaenda kukutana na Vanessa na Jux yupo.
Yule hawezi kukutana na Rotimi.
Yaani muda huo pia Diamond kaenda kukutana na Rotimi na Jux. Sasa si alipo Diamond, Jux lazima awepo.
Sasa Jux hawezi, akijua tu kwamba Rotimi yuko pale hawezi kufika.
Sasa shida ni nini?
Huyo mtu yani yule kamzidi kila kitu.
Si watu wamesha move on.
Sawa, lakini aibu. Unajua sisi sura zimeumbwa na haya. Yaani ukikaa
Kwamba bro nimekuzidi kila kitu.
hadi pua. Yule mwamba akamzidi Jux hadi pua, mwili, kila kitu, hela, upendo, yani da.
Mpaka na nini watoto pia uzazi.
Watoto za
Ile inauma. Yaani machana tu mtu anaenda kupigwa dabo yani.
Yaani kama ile ita fatality.
Na harusi zako 7 10 10. Mimi natamani sana ulichokisema, una akili sana bro. Ulichokisema Diamond afanye hivyo, aende akutane na Vanessa, yani kama ile family nini house party wanakuwa nyumbani, yes.
Umeona
Na lazima Diamond asiende peke yake, asiende na Baba Levo tu, aende na watu, na geng yake yote alioenda nao, kina Ommy Dimpoz, kina Jux pale, kina Vanessa nini wana enjoy.
Sana. Wote, nenda wote.
Vanessa anamuita Seven, anamuita nani hapo kidogo, mambo yanakuwa mazuri yani.
Sema na, yani ikitokea hiyo event Jux lazima avae miwani nyeusi.
Asione lakini atasikia.
Asione. Yani atakuwa anaona lakini Macho yake yasikutane na mpenzi wake wa zamani.
Lazima tu aende. Ah, no, unaambiwa hivi, sio kila maex ni madui.
Sawa.
Kwa sababu pia ukishakutana naye unapata exposure.
Yaani sio wadui.
Sio, unanielewa?
Issue sio wadui, Sami. Issue Rotimi ujue yuko birthday kajaa. Rotimi ujue yupo kwenye maseries makubwa.
Sasa mbona ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi unaona alichokifanya, umeona alichokifanya Diamond na Zari?
The chi.
Kilikuwa kitu kizuri sana. Diamond alienda na Zuchu, Zari akawa na Shakibu. Wakakaa meza moja. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Yaani ukitaka muishi vizuri kiubinadamu, usiwe adui na ex wako. Umeona ile maisha itakiwa Jux naye yaige.
Mondi, yani mimi kila siku nakwambia Sami, Mondi usifananishe na Shakibu.
Ah, mimi nasema tu alikaa meza moja lakini.
Ah, hapo sasa, lakini usije kufana. Yaani Shakibu akana Mondi, Shakibu yeye ndo unaona aibu.
Sawa, unajikaza.
Yaani sio Mondi.
Sasa unajikaza.
Ehe, sasa kama Shakibu anaona aibu ndio wale ambao watakaopitia Jux.
Unajikaza tu.
Yaani Jux akija kukaa na Rotimi.
Sema kitakachomuumiza ni kwamba Jux akiwa yuko peke yake, kwamba hana ile kampani yake, yani mke wake. Hiyo ndio mbaya. Pale ambapo unakutana na ex wako yuko na mtu wake, alafu wewe uko peke yako muda huo. Bora hata uwe na mtu wako na at least pressure inakuwa inapozwa.
Imagine Imagine sasa ndo Jux kakaa pale, labda anachoma choma vibarbecue vinyama na nini pembeni, alafu kitoto cha Vanessa kinakuja kinaita, who is this? Who is this?
Who are you? Are you my uncle? Mommy, mommy. Why uncle is not happy? Wewe chezea happiness wewe.
Sio atafanyaje Jux? Sasa ndo Jux ndo Vanessa, ndo Vanessa sasa ndo anakuja anamtambulisha.
Au anakuja katoto au vile kaja katoto kanamsumbua, mara kanamdandia Jux, mara kanamvua miwani, mara kanamvuta.
Miwani nini?
Unajua kuna wale watoto wale wakorofi akiona mgeni. Hey, seven, stop.
Stop, stop that seven. No, no, I want to play with uncle.
Sasa hiyo mbaya zaidi, mmekaa meza moja mnakula, mara Vanessa kapaliwa, alafu Rotimi anamtuliza, anaanza kumfuta, anampa maji.
Wenzetu wana tabia ya kupigana makisi. Yaani mtu anakuwa anakuliwaza kidogo afu kakukisi hata kwenye meza ya chakula anakukisi kidogo. Imagine ndo unaona hivyo vitu. Nyie.
Bwana, kwa hiyo tour yenu bwana, iwe tu hivyo pia, mtembeane wabongo kwa wabongo, mfike kidogo mfanye house party.
Wafike, wafike.
Tena mimi natamani wafanye siku moja kabla ya kurudi Tanzania.
Ya wachome chome vinyama pale.
Mna enjoy.
Mtu akina salamu hapo watu wazima. Tunapiga story. Sema salamu naye akija kutana na Vanessa naye kuna vitu unaweza usiende.
Wallahi Jux haendi. Kwa nini? Wana jambo?
Ukumbuke kauli yake aliongea kwa kipindi kile akasema kuna msanii, lakini sijui hiyo sasa tunakupa. Kuna msanii alifanya mziki hapa akaenda kushika management huko na nini, sasa hivi kafeli sijui na nini, kaenda zake Marekani.
Oh.
Anasingizia sijui depression. Umesahau yale.
Aha. Hakujua salamu aga hajali wala nini.
Yule anaongea tu. Yule anakupasua utajua.
Hamna shida. Vanessa sasa hivi kashaokoka, hatuuzi vinyongo. Haya, first time in New York.
First time in America, in America, in America.
Din, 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 din.
Hey, first time in New York. Digi, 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 digi.
One day yes, na sisi pia tutaenda Fox.
Yeah. Tutafika. Kwanza tuna safari ya Canada.
Yeah, tunaenda.
Tuna safari ya Canada.
Hey. Oh yeah.
Tukutane Canada mwakani. Tunafika Canada tufiki.
Tunafika.
Tunafika Canada tufiki.
Tunafika.
Bas, limeisha. Limeisha.
Yai tunatema tutemi.
Tunatema.
Ah.
Tunatema ya. Bwana, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa umetisha sana sana sana. Una like, una comment na kushare hapo, utakuwa umetisha balaa balaa, au sio?
Sana.
We're signing out, au sio?
Yep.
I'm out.